Mimi ni Mama Jaki, naishi mtaa huu hapa. Ni kwamba ajali zimekuwa nyingi mno hapa. Yaani mimi mwenyewe ni mhusika wa hizi ajali za hapa. Yaani tuseme sijui ni nani, yaani kwamba mimi hapa mume wangu kagongewa hapa hivi. Sasa hivi takriban miaka kama miwili naenda mitatu. Kutokana na hili eneo wanapita free sana, hamna kikwazo chochote kinachowafanya wasipite. Kwa hiyo sasa mimi hapa niliko ni mwathirika kwamba nina shida, kwamba niko nimebakiwa na watoto nalea mwenyewe, mume wangu kafa kwa ajili hapa, kagongewa hapa hapa na toyo. Na toyo akisha kugonga wanakimbia, hawana habari na wewe. Kwa hiyo sasa juzi yenyewe kagongwa tena dada mmoja wa mtaa huu hapa hapa, kasagika goti, yuko hospitali sasa hivi. Alafu juzi watoto wakitoka shule pale kwenye bamsi, wakiwa pia wako wawili wameongozana pamoja na mwanangu tena, kagongewa mwenzao pale kwenye bamsi na toyo. Sasa hivi yuko hospitali, hatujui yuko hai au amekufa. Kwa hiyo sisi nani, kero yetu ni kwamba watu angalie, watuwekee kama ni matuta au ili hizi ajali hapa walau zipungue au kuisha kabisa. Ndio kero yetu kama wananchi wa mtaa huu. Ndio wananchi waliamua kufunga barabara ili aje kiongozi ambaye atakaweza kuwatatulia hili tatizo.
Kwa majina naitwa Zakati Idrisa Saguti, ni mkazi wa Arusha, mtaa Matofalini. Sisi tumechoka na ajali jamani. Sio watoto wanagongwa, watu wazima, majirani zetu wengine wamekuwa wajane kwa ajili ya ajali. Sisi tunataka bamsi tuwekee kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Na kingine wanatuambia sijui kuleta maaskari sijui siku tatu walinde watoto wanaenda shule. Hapana. Hata ukileta maaskari siku tatu, je, hiyo bamsi inaekwa lini? Sisi tunataka usalama wa watoto wetu, bado ni wadogo. Na tunataka bamsi, na tumechoka wajane mtaani kwetu, tunataka usalama zaidi. Tulichofanya, tulizuia barabara kwa muda, wamekuja wameongea, wamesema wametupa siku tatu watatengeneza. Kwa hiyo siku tatu zikipita hajatengeneza, tunaziba tena ili watutengenezee bamsi.
Kwa majina naitwa Dainesi Msangi. Kero yetu leo iliyotokea, ajali zimefululiza sana katika mtaa wetu wa Matofalini, kata ya Sinoni. Kwa kweli watoto wanagongwa kila siku, watu wanagongwa hapa, wamama wamebaki wajane, waume zao wamegongwa, wameishilia hapa. Na sehemu yenyewe husika inayotokea ajali ni sehemu ya kivuko. Ina maana mtoto anapotoka shule, anavyoenda shule, anaenda kuvuka sehemu husika ya kivuko. Ina maana kile kivuko madereva toyo hawajali, na hususani wanaozidisha ajali madereva toyo. At least bajaji atasimama, atasubiria mtoto avuke. Dereva toyo anatokea kwa pembeni, anamgonga yule mtoto. Akishamgonga anakimbia kwa sababu hamna bamsi. Kungekuwa kuna bamsi, at least ile bamsi lingezuia kidogo hata kumuwahi. Sasa leo tukaamua, kwa sababu tukasema tuweke masofa haya. Haya masofa haya tumeyachukua yote tukaweka hapa barabarani, tukakaa hapa barabarani, tukapanga na matawi hapa, hamna gari kupita. Kama ni barabara ibadilishwe, wapite Sinoni waende kule barabara ya Engo. Aliyekuja kutusaidia ni mkuu wa wilaya, amesema anatupa hizi siku tatu, watalirekebisha mpaka Jumatano itakuwa tayari. Na sisi tunasubiria hizo siku tatu. Hizo siku tatu zikifika, hamna kilichofanyika, sisi tuko pale pale kufunga hii barabara, na tutaifunga moja kwa moja ipite sehemu nyingine. Tutaenda kutafuta usafiri sehemu zingine kulikoni tuishie hapa barabarani.
Kwa jina anaitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokonoani. Tuko hapa katikati ya mtaa wa Longdong na ambayo inatenganisha kata Sokonoani na kata Sinoni. Leo asubuhi wananchi wamefunga barabara. Wamefunga barabara wakishinikiza bamsi ziwekwe kwa sababu ajali nyingi zinatokea, bodaboda na bajaji wanagonga watu. Na bahati mbaya pia wanagonga kwenye maeneo ya zebra. Ila leo hakuna ajali yoyote iliyotokea. Kwa wao wanalalamika kwamba ajali nyingi zimetokea kuanzia juzi na kurudi nyuma. Na ni kweli kuna ajali zimetokea, lakini leo hakuna ajali iliyotokea. Kwa hiyo walivyofunga barabara, bahati nzuri tulikuja tukawaomba, maafisa wa polisi wamekuja, OCD wa kituo cha polisi kwa Morombo, mkuu wa wilaya ya Arusha jiji amefika, na wengi wa viongozi wengi wamefika wa chama na serikali. Kwa hiyo tuliwaomba wakafungua njia, lakini tuna kazi ya kwenda pia kuwaleta TARURA waje waweke bamsi, na tumekubaliana kwamba TARURA waweke bamsi mapema.